Sikia la mkuu huvunjika guu actually, na hicho ndo kilichotokea kwa watu wa LBL, lakini pia ndo kinachotokea sasa hivi kwa watu wa FIC. Usiposikiliza mwisho wake waga ni mbaya tu. Kama ulinisikiliza you are safe, kama hukunisikiliza ni kilio.
Oh my God.
Leo nimeona mmeambiwa kwamba deposit milioni 1 mtapata return ya asilimia 15, lakini pia kuna kushinda zawadi ya gari. Actually mmedanganywa, hizo pesa zitaenda hivi hivi kwa sababu ndo kamda kao ka kufunga. Na by the way, mnawadanganya watu kwamba serikali ndo inazifungia hizi application. Hizi application serikali haihusiki, BOT haihusiki kwa namna yoyote ile, na serikali haihusiki na kufungwa kwake. Muda wao wa kuondoka na pesa za Watanzania umefika. By the way, FIC nikipiga mahesabu ya haraka, grupu moja lina watu 44,000, lingine lipo lina 48,000, group la Telegram. So ukipiga mahesabu ni watu wengi. Ukipiga mahesabu ya kawaida tu kwa shilingi 300,000 kwa watu 48,000 ni zaidi ya bilioni 13 ambazo Watanzania wamelizwa.
Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini.
Wewe ambao umehisi kwamba umetoa faida, umewaliza Watanzania wenzako, lakini waliopata faida kama nilivyosema mwanzo ni wachache, wengi wamefanya nini? Wamepoteza.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Natakiwa kutumia hii kama funzo na kuelewa hizi platform zinavyofanya kazi. Na by the way ni kwamba wewe huo umewekeza sijui Top, sijui Global, sijui OMD, utafikiwa tu.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Na sitaki maswali DM kwamba sijui hili kampuni likoje, sijui hili kampuni likoje. Nilishawapa concept. Ukishaambiwa tu weka hela upate hela, ujue unatapeliwa.
Hello, motherfucker.
Ukishaambiwa nikupe linki, ujue unatapeliwa. Hamna biashara ya hivyo, hamna kazi ya hivyo. Ukishasikia tu nikupe linki, umelizwa. Narudia tena, ukishasikia nikupe linki au weka hela upate hela, invest, sijui weka mtaji, roboti sijui kufanyie kazi, ujue umelizwa.
Usiku wa manane. Tumeanza. Usiku wa manane. Tusipindue akili. Wewe punguza bangi, punguza bangi. Hata huyu jamaa venye anaongea.
Sasa hivi mkija DM nitawachaji shilingi 10,000 kwa maswali yenu. Ukinipigia tu simu unaniuliza sijui kuna kampuni gani, nakwambia lipia 10,000 kwanza, kwa sababu nimeshawapa concept, nimeshawaelezea, sihitaji kuwaelezea tena. Narudia tena, hakuna kampuni duniani. Narudia tena, hakuna kampuni duniani itakuchaji pesa ili ufanye kazi kukulipa, haipo. Lakini pia hakuna kampuni duniani utakayowekeza pesa ikulipe, haipo. Kwamba wewe tu uweke pesa ikufanyie kazi halafu wao wakulipe, hiyo kampuni haipo duniani.
Halafu maji yenyewe matamu.
Chukulieni kama funzo, msiba umewakuta, maisha mengine yaendelee. Na by the way, watu wa FIC, kilichotokea kwa LBL kitakuja kutokea kwenu. Nimeambiwa withdraw tarehe 8 mwezi wa 3. Ikifika tarehe 6, tarehe 5, tarehe 7 hapo katikati hapo nitaambiwa kuactivate akaunti zenu lazima mdeposit pesa.
Tunaanza upya.
Nusu ya pesa actually. Kwa hiyo ka script ni kale kale. Watatafuta kakisingizio hapa katikati na mtajaa. Na watu mlivyo wajinga mtaweka hela. Mimi nawaita wajinga, sipepesi macho, ni wajinga. Hamna pesa za bure. Waziri alisema hamna pesa za bure. Watanzania mnatakiwa kujua hivyo. By the way, I'm the man himself, make sure that umenifollow. Nafikiri nitafanya video mbili za mwisho kuhusiana na masuala ya Ponzi scheme. Baada ya hapo, nitaanza kutengeneza video zinazozungumzia njia mbalimbali za kutengeneza pesa online, michongo ambayo ipo online. Hauhitaji kuwekeza pesa by the way. Michongo mingi online legit hauhitaji kuwekeza pesa. Kwa hiyo stick to that. See you in the next one.